Wawakilishi 50 wa vijana wa makundi ya kupinga vita vya ukeketaji kutoka maeneo bunge sita katika kaunti ya Narok wamepokea mafunzo maalum ya kutoa hamasisho dhidi ya ukeketaji kupitia mitandao. Mafunzo hayo ya siku moja eneo la Suswa Mashariki yalilenga matumizi bora ya mtandao kwa kuhamasisha umma. Afisa wa mawasiliano wa shirika la kupinga ukeketaji nchini, Godson Salman, amewasihi vijana ambao ni tegemeo la kesho kuwajibika.
Tunapoendelea kupigana na ukeketaji, je, tutafanya namna gani ili tuhakikishe ya kwamba hatuumizi mtu yoyote, either emotionally, asijihisi kama mtu yoyote ajihisi kama yeye si mtu kamili kwa sababu tu alipitia ukeketaji, bali tunataka kutumia sauti zao za wale ambao walishakeketwa ili kuweza kuongea na kueleza madhara ya ukeketaji.
What we are saying right now is the young people are the ones who are coming to end female genital mutilation. And when we speak about young people, what are the venues that we are getting young people through? That's where digital activism, that's where utilizing social media platform comes in. And at the Youth Anti-FGM Network, we are committed to galvanizing the momentum of young people. And we ask ourselves, is it going to be through the normal community dialogue, or is it going to be with what the exact tool that they have been using over and over again?
Okay, so my message to the survivors of FGMC is to, number one, not look down upon themselves, but look at themselves as people who have undergone this and the people who should be at the forefront to help us end FGMC, and especially the youth, to help us to amplify this message on ending FGMC by having a meaningful